Mtazamaji wa Makopa Media TV, kwa mara nyingine tena Makopa Media inakuletea kipindi cha Gospel, ambapo leo kama ilivyoada mida hii tunaye mtu wa Mungu Great Boaz ambaye atakuja kutuambia nini Mungu anamwambia mwanadamu kupitia Biblia. Anayo mawili matatu ambayo leo atakuachilia kwa ubora alionao wa kuelewa Biblia kwa undani zaidi, anaweza kukusaidia katika hatua moja au nyingine kuweza kupiga hatua nzuri ya kumjua Mungu. Ni mimi mtafiti wako wa kutoka Makopa Media, Imajam. Usiondoke mpaka mwisho wa kipindi uweze kujua kitu ambacho kinajiri sasa mpaka mwisho. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu ya Makopa Media, usisahau kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuweza kupata habari mbalimbali zinazoweza kukujia hapa hapa Makopa Media. Asante.
Kwa majina naitwa mtu wa Mungu Great Boaz. Niko hapa kwa machache kwa ajili ya kukuletea neno la Mungu, lakini sio neno la Mungu tu, naleta neno la Mungu kwa ufasaha, japo ni kwa ufupi, lakini ni ufupi ambao utakupeleka mbali sana sana endapo utachukua muda wa kufuatilia klipi hii hadi mwisho. Nami nimekuombea hivyo ya kwamba Mungu akupe nguvu, akupe shauku ya kuweza kufuatilia masomo haya. Masomo haya yamebeba baraka za Mungu, yamebeba nguvu za Mungu, yamebeba uwepo wa Mungu. Kwa hiyo hautakaa kupoteza muda kwa sababu ya kuangalia klipi hii. Namshukuru Mungu amenipa neema ya kuhubiri neno lake, na kwa wengi ambao wamefuatilia mahubiri yangu au masomo yangu, kiukweli wanamshukuru Mungu kwa vile ambavyo Mungu amenitumia kwenye maisha yao. Sasa huu ni wakati wako wewe ambaye huenda ni kwa mara ya kwanza kabisa kunisikiliza na kunitazama. Basi wakati huu mimi nitakuletea neno la Mungu, lakini nataka nikuletee kitu ambacho kinasema kung'ang'ania mtu aliyebeba hatima yako. Kung'ang'ania mtu aliyebeba hatima yako. Ninapozungumzia hatima, ninazungumzia ukamilifu wa ile ndoto ulio nayo au matokeo ya ndoto ambayo unayo, matokeo ya shughuli ambayo unaifanya, matokeo ya biashara ambayo unayo, matokeo ya masomo, matokeo ya mahusiano, uchumba na kadhalika. Ya kwamba hivyo vitu tunapozungumzia hauvifanyi peke yako, lakini wako watu au yuko mtu aliyebeba kusudi la hicho kitu. Sasa mara nyingi mtu wa aina hii anapotokea kwenye maisha yako sio rahisi kumtambua. Kwa nini? Kwa sababu anaweza akaja kwa sura tofauti au kwa muonekano tofauti na vile wewe unavyotazamia. Anaweza akaja ni mkali kiasi fulani, hana tabasamu na wewe. Na engo hii labda tu ili unielewe vizuri, labda nianzie kwenye eneo la mahusiano. Mara nyingi mtu anapotokea mtu labda anataka kuwa naye kwenye mahusiano, unategemea kwamba kama ni msichana atakuwa na tabasamu kila siku kwenye maisha yako, au kama ni mwanaume atakuwa na tabasamu kila wakati. Sasa inapotokea kwamba hajaweza kutabasamu kama vile ambavyo ulikuwa unatarajia, unagaili, unasema huyu mtu labda sio. Lakini kama mwanzoni moyo wako ulikuwa unaenda mbio juu ya huyo mtu kwamba huyu mtu kuna kitu nakiona, kuna maono nayaona juu yake, ila tu kwa vile ambavyo ametokea mbele yako, ametokea tofauti au amekujibu tofauti, unasema huyu mtu sio. Kwa hiyo mara nyingi watu wanapoteza mtu mwenye kusudi lao au mtu mwenye hatima yao. Sasa Biblia ndilo lenye ufasaha zaidi au linatupa uelekeo zaidi wa kuona kila ambacho nakizungumza. Tunaposoma Biblia kwenye kitabu kile cha Wafalme wa Pili. Kama unayo Biblia hapo unaweza ukanisaidia ukafungua Biblia yako.
Alafu tutasoma kwa pamoja, mimi nitafafanua kiundani zaidi. Wafalme wa Pili sura ile ya pili. Tutasoma mistari michache, lakini wewe kwa muda wako unaweza ukasoma angalau mpaka mstari wa 6 au mstari wa 7 ili upate kuelewa vizuri. Lakini kwa muda huu tutasoma tu mistari miwili. Tutasoma mstari wa pili na wa tatu. Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli. Mstari wa 3, Elisha akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha. Basi wakashuka mpaka Betheli. Basi wana wa manabii waliokuwako Betheli wakatoka kuonana na Elisha, wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamuondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako? Akasema, naam, najua, nyamazeni. Hii ndio ilikuwa mbinu pekee ya Elisha kufanikiwa kumng'ang'ania mtu mwenye hatima yake au mtu mwenye kusudi lake. Imeandikwa kiufupi sana wakati hawa wana manabii wanazungumza na Elisha. Sasa jaribu kutoka kibibilia uje huku nje mtaani kwamba ndio umekutana. Sio kwamba tu zina tu story. Unajua Elisha, unajua Bwana anamuondoa kiongozi wako leo. Maanake story ilianzia mbali. Wenda walianza na vicheko, walianza na dhihaka, dharau. Oh, wewe umepoteza muda unamfuata mtu ambaye mwisho wake ni mfupi, safari yake ndio inaishia hapa. Kwa hiyo ni story ambayo ilianzia mbali kwa namna ambavyo ingeweza kumvunja moyo huyu Elisha. Lakini Elisha alijua mbinu ya kupambana na hii changamoto. Alisema hivi, kwanza najua, hilo la kwanza. Jambo la pili, nyamazeni. Kwa namna nyingine, asingekuwa watu wanaompigia kelele, ingekuwa labda ni mazingira. Angeambia mazingira nyamaza. Ingekuwa kama ni changamoto ya uchumi, angeambia uchumi nyamaza. Ingekuwa kama ni mazingira ya aina yoyote ambayo anayapitia kwa ajili ya kufikia hatima yake, lazima angetamka hilo neno juu ya hivyo vitu. Lakini hapa anatamka kwa hao watu kwamba najua, lakini nyamazeni. Kwa nini anawaambia nyamazeni? Kwa sababu ilimpasa Eliya kung'ang'ana kwa ajili ya hatima yake, na hatima haiokotwi. Kuna watu ambao mnashindwa kufanikiwa leo kwa sababu mnapambana kivyenu. Hakuna mtu mnayejifunza kutoka kwake, hakuna mtu mnayefuatilia kutoka kwake, hakuna kitu chochote ambacho mnajifunza kutoka kwa watu wengine. Na ndio maana Mungu amenileta kwenye maisha yako niweze kuzungumza na wewe. Nataka nikwambie hivi mpendwa mtazamaji, unaweza ukawa mwanzo wako mzuri wa wewe kupiga hatua ya mafanikio endapo tu kama utaanza kunifuatilia kwa makini sana, kama utaanza kunifollow kila itwapo leo kwenye kipindi hiki. Maana Mungu hakunileta bure kuzungumza na wewe. Mungu amenileta kwa makusudi. Utakapochukua hatua ya kuning'ang'ania, ya kung'ang'ania channel hii, kufuatilia kila kinachoendelea kwenye hii channel, hata kama hautapata uelewa kwa haraka, hautapata faida kwa haraka, hata kama kuna wakati unapoteza bando lako, cha kufanya we ng'ang'ania kufuatilia nini kinachoendelea kwenye channel hii. Ndicho Elia alichofanya, alimng'ang'ania Elisha. Hakupata faida kwa haraka, hakupata nafasi kutoka kwa Elia haraka. Biblia anasema kwamba Elia alimwambia kaa hapa. Hiyo kaa hapa Elia alimwambia mara tatu, sehemu tofauti. Sehemu ya kwanza alimwambia kaa hapa, Elisha akakataa, akasema hapana, mimi siwezi kukaa hapa, mimi naenda na wewe. Wakatoka hapo wakazunguka. Hiyo haikuwa tu kama kitu cha dakika mbili tatu, hapana. Maana yake ilikuwa ni siku kadhaa, yani siku zimepita. Ikaja kutokea mara ya pili, Elia akarudia akamwambia Elisha, kaa hapa, maana Bwana ameniita niende sehemu nyingine. Alitaja sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ilikuwa Betheli, sehemu ya pili ilikuwa Gilgali na sehemu ya tatu ilikuwa Yordani. Lakini hizi sehemu zote Elisha alimng'ang'ania Elia akasema, sitakuacha, lazima nitaenda pale unapoenda wewe.
Biblia inaniambia hivi ya kwamba Eliya inabidi akubaliana na Elisha, wakavuka mto Yordani wakafika kule ambako Mungu alimwelekeza huyu Eliya afike. Wakati Eliya amefika pale kwa mara ya kwanza, Eliya anatamka kitu cha pekee sana kwenye maisha ya Eliya. Anamwambia hivi, Elisha, omba jambo lolote unalotaka kutoka kwangu nami nitalifanya. Kwa nini kwa wakati wote ambao Elisha amehudumu na Eliya hakumwambia kwamba omba unachotaka? Kwa sababu Eliya ameona ule moyo ambao Elisha amekuwa nao. Na kumbuka, Eliya lilikuwa ni jicho la Mungu. Aliyembariki sio Eliya, aliyembariki ni Mungu. Kwa hiyo Mungu anatamka kupitia Eliya kwamba tamka chochote Elisha unachotaka nikufanyie wakati huo. Kwa hiyo Elisha alimwambia Eliya kwamba anahitaji roho mara mbili kutoka kwako. Aliomba kitu kigumu sana, na mpaka Eliya alimwambia kwamba umeomba neno gumu. Kwa nini? Kwa sababu kikawaida mtu ana roho moja, lakini huyu mwamba aliomba kitu cha ziada, yani roho ya ziada kutoka kwenye roho moja. Lakini Eliya kwa sababu alimtamkia kwamba omba lolote unalotaka mimi nitakufanyia. Na Elisha akatamka hivi kwamba nahitaji roho mbili kutoka kwako. Hata kama ni wewe ungeshangaa kwamba mtu anakuambia kwamba nahitaji roho mbili kutoka kwako, itatoka wapi? Lakini ilipatikana kwa sababu Elisha aliweza kung'ang'ana. Biblia anasema kwamba Eliya alimwambia utakaponiona wakati naondoka, ukiniona wakati naondoka, hapo utapata kile ulichoomba. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia anasema ya kwamba kukatokea magari ya moto. Najaribu tu kutafakari, usifikiri tunaposema magari ya moto, jaribu kutafakari kidunia. Yaani magari ya moto maana yake alipotokea hapo palikuwa na vumbi, palikuwa na moshi, palikuwa na yani hata kuona kwenyewe kwa namna nyingine Elisha angefeli. Lakini alifuata sana neno ambalo aliambiwa kwamba achana na vyote, wewe nione mimi ninapoondoka. Kwa wakati magari yametokea kuja kumchukua nani? Eliya. Elisha akatazama tu, akapambania, akafocus kwenye kile alichoambiwa. Kwa alimuona Eliya magari yanambeba yanampeleka juu. Wakati anaenda akatamka, baba yangu, baba yangu. Eliya akavua lile vazi akalitupa chini, na Elisha akaliokota akalivaa. Hapo ndipo ulikuwa ni mwanzo wa Elisha kupata mabadiliko. Wakati anarudi anafika mto Yordani, akatumia lile vazi akagawa maji. Akaendelea mbele akakutana na wale wana wa manabii ambao walikuwa wanamvunja moyo, wanamkatisha tamaa kwamba asiende na mtu aliyebeba nini? Aliyebeba hatima yake, aliyebeba kusudi lake. Lakini walipomuona, walimuona tofauti na mara ya kwanza, wakasema tunaona kwamba roho ya Eliya inakaa juu ya Elisha. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa nini? Kwa sababu sasa huyo mtu ameweza kutii. Ndugu mpendwa mtazamaji, ndivyo inavyoweza kutokea utakapoamua kufuatilia chaneli hii, utakapoendelea kunifuatilia mimi mtumishi wa Mungu ambaye nimeletwa kwenye maisha yako. Inaweza kutokea watu wakakuvunja moyo wakasema unatazama nini? Kuna vitu vingi mtandaoni. Kama sio watu, mazingira ya kiuchumi au shughuli mbalimbali zikakunyima muda, ukaona kwamba kwa nini nimtazame huyu mtumishi? Mbona kuna vitu vingi ambavyo ningeweza kuangalia labda kwenye WhatsApp, labda kwenye Facebook, labda kwenye Instagram. Lakini kumbuka kwamba unapoangalia vyote, una hatima ya maisha yako, una kusudi la maisha yako, kuna mahali unataka ufike. Hauwezi kufika peke yako, lazima Mungu amlete mtu kwenye maisha yako aliyebeba kusudi lako. Kazi yako wewe ni kumng'ang'ania huyo mtu, ni kung'ang'ania hicho kipindi. Tunajifunza kwa habari ya nani? Kwa habari ya Yakobo. Jina la Bwana libarikiwe. Yakobo alikuwa ameshapata baraka kutoka baba yake vizuri tu, na baba akamtamkia kila kitu. Ina maana kuanzia pale tumeona Yakobo anafanikiwa. Biblia inasema kwamba akatoka akaenda huko Harani ambako alikaa takriban miaka 20 na, lakini Biblia inasema kwamba hakuweza kubarikiwa.
Hakukuwa na matokeo yote ambayo yangeweza kutokea, kwa sababu hakuna mtu aliyemng'ang'ania aliyebeba hatima yake. Hakuna kitu ambacho amekishikilia kwa akili zake, nguvu zake na roho yake ili kilete matokeo. Na Biblia inaniambia nini? Wakati Yakobo anazunguka anatembea, ikafika mahali malaika wa Bwana walimtokea katika umbo la kibinadamu. Na hii inatuonyesha kwamba ili ufanikiwe lazima awepo mtu unayemshikilia. Hawa watu Mungu anaishi ndani yao, nguvu ya Mungu inaishi ndani yao. Wewe unaweza kuona kwamba ni mtu wa kawaida, lakini kumbe Roho wa Bwana anaishi na huyo mtu. Unapomng'ang'ania huyu mtu, tayari umeng'ang'ania Mungu mwenyewe, umeng'ang'ania nguvu za Mungu ambazo zitakusaidia kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Biblia inasema kwamba wale malaika waliovaa umbo la binadamu wakazungumza na Yakobo. Katika kuzungumza, Yakobo akapambana, akang'ang'ania wale malaika, akasema hivi, msiponibariki hamtaondoka hapa. Biblia inasema kwamba ilikuwa ni shughuli kweli, maana sasa wale malaika ilikuwa ni muda wao umeisha wa kuzungumza na Yakobo, ilibidi waondoke. Lakini Yakobo aliwashika wale malaika, aliwang'ang'ania, akawaambia kwamba msiponibariki hapa hamtaondoka. Ilimpelekea Yakobo kupata ulemavu ili wale watu waweze, wale malaika waweze kumwachia, yani Yakobo awaachie, maana aliwashika kweli kweli. Inabidi watumie nguvu za ziada za kumtegua mguu Yakobo ili aachie. Kwa nini? Kwa sababu Yakobo alijua kwamba licha ya kwamba nimetamkiwa baraka, lakini kama hayuko mtu mbele ninayeweza kujifunza kutoka kwake, ninayeweza kumsikiliza yeye huyo mtu, sitafika popote. Mpendwa mtazamaji, Mungu amenileta kwenye maisha yako. Ukichukua hatua kwa uaminifu tu, ufuatilie hiki kipindi kama ambavyo mtangazaji amekueleza kwa muda ambao tutakuwepo hewani, baraka za Mungu zitafuatana na wewe. Endelea kunifuatilia, endelea kucomment, endelea kushare. Hakika utaona mabadiliko makubwa sana, na iko siku utanipa mrejesho kwamba mtu wa Mungu Great Boaz, tangu ulipoanza kuzungumza na maisha yangu, nami tangu nianze kuchukua hatua ya kukufuatilia, hakika nimeona mabadiliko katika sehemu mbalimbali. Kwa haijalishi unamhitaji Mungu katika engo gani, Mungu ameweka hiyo nguvu ndani yangu ya kukusaidia katika engo lote ambayo unalihitaji, iwe ni eneo la kiuchumi, engo ya kibiashara, engo ya mahusiano, engo la masomo na kadhalika. Mungu aliyeko ndani yangu ni yote katika yote. Kwa hiyo uwe tu mwaminifu katika jambo hili. Mungu atakubariki na kukuinua katika viwango vikubwa sana. Mungu akubariki. Amen.
Mtu wa Mungu Great Boaz ameweza kuelezea mengi ambayo ya muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Mambo mengi ambayo ni ya muhimu ambayo kila siku mwanadamu anampasa kufanya ili aweze kufikia hatua yake, ili aweze kufikia ndoto zake. Kitu ambacho kinafaa kwenda kufanya leo, kuangalia mtu wa Mungu huyu amejaliwa mambo mengi sana na anayo siri nyingi sana anaielewa juu kuhusu Mungu. Anachokusihi mtazamaji wangu, hebu tuende naye mdogo mdogo tuweze kujua anaweza kutufikisha wapi. Kikubwa tumjue Mungu, nini cha kufanya, nini tumfanyie ili tupate baraka zake, kwa sababu bila baraka ya Mungu hakuna maisha yoyote ambayo yanaweza yakaendelea. Asante, usisahau kusubscribe kwenye channel yetu Makopa Media ili uweze kupata mambo mengi mengi tu ambayo yataendelea.